Ni mtu ambaye hizo aya anazielewa, lakini akawaacha watu au akawaelekeza watu waishi kinyume na zile aya zinavyoelekeza. Anaitwa kiongozi, mtu anawaongoza watu. Mwongozo anaoutumia kuwaongoza watu sio aliyoutaka Mola aliyewaumba watu. Kwenye huo mwongozo mwingine anaoutumia yeye kaweka uzito na mkazo, huku kwenye miongozo ya Allah hakuweka mkazo wala uzito wowote. Kwa hiyo cha watu kinakuwa kina nguvu na kinasimamiwa kwenye utekelezaji. Implementation inafanywa kwenye maagizo ambayo ni mazao ya akili za watu, lakini hakuna implementation kwenye maagizo ambayo chimbuko lake ni Rabb wa watu. Hiyo ndo sadafa anha. Kiongozi anaitwa tena Muislamu, na pengine kasoma huo Uislamu, lakini akaona kwa zama zetu Uislamu umepitwa na wakati, mie nina chengine bora zaidi kuliko Uislamu nitakitumia kuwaongozea watu. Kwa hiyo sarafa nasa anil Qur'ani, anawaepusha watu na kuifanyia kazi Qur'ani. Fajamaa baina dalal wal idlal, mtu kama huyu anaambiwa dhalimu zaidi kwa sababu ana makosa mawili kayafanya kwa pamoja. Jamaa kakusanya pamoja baina dalali, baina ya upotofu, wal idlali, na upotoshaji. Wewe unajua kwamba kuna mwongozo ninapaswa niutumie, wewe mwenyewe ukasema huu haunifai na uweka pembeni, sio dili kwangu. Wewe mwenyewe unakuwa huko kwenye dhalal, umepotea. Lakini na ukijiita kiongozi kwa watu wengine, hata kama watataka waende kwa Allah, unawazuia, unawaambia hapana, twendeni kwa utaratibu huu, na wale unawapoteza, wanakuheshimu sawa sawa, kama wanakuheshimu kwa sababu ya mapenzi au wanakuheshimu kwa sababu ya woga. Maana wengine wanatumia vitisho, ole wako tukuone unaleta udini hapa, tunamalizana na wewe tu bwana. Sasa mtu asema yasiwe hayo bwana. Haya mzee, nitakuheshimu. Rohoni hapendi, anajua unampoteza, lakini anaogopa pia wewe una maamuzi. Anakutii kwenye maagizo yako sawa sawa, kuwa kapenda au hakupenda, lakini anakutii. Wewe umepotea na yeye unampoteza. Wewe umepotoka na yeye unampotosha. Sasa mtu dhalimu kuliko huyu hakuna. Haki anajua ilipo, lakini yeye hakusimama kwenye haki na hakuridhika yeye peke yake kukaa huko, anawachukua na kuwamiliki wengine kwa nguvu, wasiende kwenye haki, wafate utaratibu wake. Inafahamika hiyo? Yuko juu, ana maamuzi, lakini hapo juu alipo yeye mwenyewe hana mawasiliano mazuri na muumba wake. Haitumii Qur'ani ambayo ndo kitabu cha mwongozo kutoka kwa Mola Muumba, na mambo yake aliyoyapa kipaumbele hakuridhika abakie nayo mwenyewe, anawafosi na watu wengine waende kwenye mwenendo wake, wafuate taratibu zake. Kapotea, anawapoteza na wengine; kapotoka, anawapotosha na watu wengine. Huyo ndo anaambiwa dhalimu zaidi kuliko madhalimu wengine. Na Allah kamalizia aya yake hii kwa kusema sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina, wallahi tutawalipa watu ambao wanapuuza maelekezo ya aya zetu. Nini wanalipwa? Su al-adhabi, sanajzihim su al-adhab, tutawalipa adhabu mbaya bima kanu yasdifun, kwa kule kukengeuka kwao. Tuliwaelekeza huku, hawakupenda, hawakuridhika, wameelekea kwengine. Tutawalipa adhabu mbaya kwa sababu ya kukengeuka kwao. Waidun lahum, haya ni makamio kwa ajili yao, anayatoa Allah, yani anawaahidi ahadi mbaya, kuna siku watanijua mie nani. Ai, maana yake Sanuthibu haulai almuridin, tutawalipa hawa wanaokwenda kinyume na maagizo yetu, wanaopuuza mwongozo wetu. Sanuthibu haulai almuridina an ayati llahi, tutawalipa malipo hawa wanaopuuza aya za Allah, wa hujajihi, na wakawa hawakukinai na hoja zake Allah, asatia, ambazo zinakinaisha zinatosheleza. Tutawalipa shadida liqabi, adhabu mbaya kali, bisababi iradihim an ayati llahi, kwa sababu ya kule kupuuza kwao aya za Allah, watakdhibihim lirusulihi. Na kosa jingine linaloambatana na kukadhibisha aya ni kuwakadhibisha mitume wa Allah. Aya hushushwa kwa mtume, mtume akachukua title ya kwamba yeye ni kiongozi wa umma, watu wote wamfuate, wakubali mwongozo wake. Lakini kuna wengine ile nafasi nao wanaitaka, wanasema kama huyo mtume alikuwa mtu na mie mtu vile vile, kama alifanya ya kwake haya ya kwake, mimi ninayakataa, ninabuni ya kwangu.